Jeshi la Polisi mkoa wa Geita linamsaka mfanyabiashara wa kuuza madini katika soko kuu la madini Geita Yotham Komba kwa tuhuma za kufanya wizi kwa njia ya udanganyifu na kujipatia zaidi ya shilingi milioni 100 mali ya mfanyabiashara Fahad Mohamed baada ya kumtapeli kuwa na mzigo wa dhahabu kilo 1. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na hapa anaeleza ilivyokuwa.
Kwenye soko la dhahabu huwa wana tabia, anampa mtu pesa alafu ndo anaenda kumletea mzigo. Kwa hiyo huyo mtu kwa sababu anafanya kazi kwenye ofisi, alienda kwenye hiyo ofisi nyingine na kuomba hicho kiasi cha pesa, kiasi cha milioni 110, kwamba analeta kilo 1 ya dhahabu. Matokeo yake akatoweka moja kwa moja. Kwa kifupi ni kwamba soko la dhahabu wanafanya biashara kwa kuaminiana na ndio staili yao, sio tu milioni 110, hata 300, hata 500. Lakini wengi kwa kuaminiana huko huko wanaishia, kwa sababu anakwambia anakupa analeta kilo 1, saa nyingine unaweza kumpa hiyo hela akaleta nusu kilo. Kwa akileta nusu kilo anaacha balance. Kwa hiyo kumekuwa na design hiyo ambayo wengi wanakuwa sio waaminifu, anarundika kiasi ambacho hadi anafika milioni 200 na hakuna maandishi yoyote. Na labda nichukue nafasi hii kuwasihi wafanyabiashara wabadilike. Dunia inabadilika na watu wanabadilika, uaminifu umeondoka.
Mfanyabiashara Firoz Khan amesema Komba anayefanya biashara ya dhahabu kama diller kwenye soko hilo alifika kwenye ofisi ya Sab Gold Limited na kudai ana dhahabu kilo 1 na kuomba kupatiwa fedha ili akaichukue, na alipopewa shilingi milioni 115 alitokomea kusikojulikana.
Lakini kwa upande wetu sisi hili jambo limekuwa la kujirudia, ingawaje kipindi hiki imekwenda na pesa kubwa, lakini pesa ndogo kwa hao watu ambao sio rasmi katika ofisi hizi imekuwa ni jambo la kutusumbua mno, na imekuwa kama zoezi gumu na sugu kuweza kuondoa. Kwa hiyo tunaiomba sisi serikali kwa ujumla pamoja na tuseme serikali pamoja na taasisi husika ya madini iweze kututafutia mwarobaini wa kuondoa hili tatizo.
Tokea tena kama hiki, kwanza kinawafedhehesha wafanyabiashara wenzetu, lakini pia kinafanya wawekezaji kukimbia na kuonekana kwamba si maeneo kama haya yanakuwa ni maeneo hatarishi. Kwa sababu leo hii mtu ameweza kuchukua milioni zaidi ya milioni 115. Kesho leo mtu anaweza akafanya kitu kingine zaidi, kwamba mtu anaweza akasafirisha mali zake zaidi ya kilo 100, kilo 200, akafanya utekaji.
Ili kumpata mtuhumiwa huyo, wafanyabiashara wa dhahabu wametangaza donge nono la shilingi milioni 20 kwa atakayetoa taarifa kumwona mtuhumiwa huyo.
Hii biashara ya dhahabu ni kuaminiana, tukiamini ataleta mzigo, lakini baada ya kufika mpaka usiku hakupatikana kuleta huo mzigo, ndio baada ya kufanya mawasiliano ikaonekana ametoroka na hizo pesa. Tunaomba sana serikali, wananchi watakaoona hizi namba waweze kutupigia mara moja, tutatoa zawadi nono ili kukomesha hili na kwa wengine na kwa wengine.
Kutoka mjini Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.